Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, leo tutaendelea kueleza na huenda ikawa ni mwisho wa kuelezea lile tukio kubwa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Nyote mnakumbuka tulieleza mwanzo sababu ya kuhama, namna alivyohama na mtu aliyefatana naye Sayyidina Abu Bakar, na kutoka kwake nyumbani kwake na kumwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib nyumbani kwake alale, kukaa kwake katika pango, lakini kukutwa na Makuraishi ndani ya pango, lakini hawakumuona kutokana na ulinzi na nusra ya Mwenyezi Mungu ambayo aliiweka juu ya mlango wa pango. Ile ilikuwa ni nusra, Mwenyezi Mungu kumnusuru mtume wake na kumnusuru Sayyidina Abu Bakar. Lakini tulieleza namna watoto wa Sayyidina Abu Bakar ambao nao walishiriki. Mmoja alikuwa kazi yake kupeleka chakula katika pango, kwa sababu sio kwamba walikaa masaa mawili au matatu pale, hapana. Naelezwa walikaa karibu siku tatu, wako ndani ya pango karibu siku tatu. Hivyo walihitaji chakula na walitoka hawana kitu, hawakuchukua chakula, na ndani ya pango hakuna mgahawa, hakuna hoteli, hakuna watu wa kuuza hata maji ndani ya pango, tena kajificha. Haiwezekani hata Abubakari kutoka kwamba aende Maka anunue chakula na nini alafu arudi pale katika pango, haiwezekani. Kwa hivyo watoto wa Sayyiduna Abubakar ndio walipangwa, mmoja alete chakula na mmoja awe anachunguza habari za Makuraishi Makka, wanasemaje, wanapanga nini na wanafanya nini, awe anawaletea taarifa. Huyo alikuwa kama askari mpelelezi. Baada ya hapo ndipo Bwana Mtume Muhammad akiongozana na Sayyiduna Abubakar, huku nyuma Makka Makuraishi walifanya kikao. Wakati Mtume kishatoka katika pango na wao hawajui kama alikuwa katika pango, wamerudi Makka, walifanya mkutano. Mkutano ule ulitangaza dao la ngamia 100, hela nyingi sana kwa wakati ule, ngamia 100 ni utajiri mkubwa sana. Walitangaza dao la ngamia 100 kwa yoyote yule atakayemkamata Nabii Muhammad na kumleta Madina akiwa mzima au kamuua, basi atuletee hata kichwa chake tumuone kwamba huyu ndo Muhammad kachinjwa. Na atakayefanya hivyo ana dao kawekewa ngamia 100 atapewa kama zawadi yake ya kumuua Bwana Mtume Muhammad. Akajitokeza bwana mmoja anaitwa Suraka. Akajitokeza bwana mmoja anaitwa Suraka, kanyosha mkono kwamba ilo dao nitalichukua mimi, nitakileta kichwa cha mtume au nitawaletea mtume mwenyewe akiwa mzima. Akaambiwa nenda, ukifanya hivyo Ngamia 100 wa kwako. Ngamia 100, ndugu zangu, kwa wakati huo kwa ni utajiri mkubwa sana. Utajiri sio mchezo. Akatoka Suraka anamfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukweli yule Suraka alipita njia zile zile alizopita Bwana Mtume Muhammad. Nyayo za Bwana Mtume alizijua, mpaka nyayo za ngamia wa Bwana Mtume alizijua. Kenda mpaka akamkuta Mtume njiani, hajafika Madina. Mtume Sayyiduna Abubakar akamwambia, ya Rasulallahi, huku nyuma kuna mtu anaitwa Suraka, namjua, anatufata, na huku katoa upanga wake nje. Mtume hakugeuka, akamwambia Sayyiduna Abubakar, twende wewe, twende tu, mwache aje. Suraka alikuja mpaka mita 2 au 3 kumkaribia Bwana Mtume Muhammad. Mita kama unazopima kitambaa dukani, mita kama 3 kati ya Suraka na Bwana Mtume Muhammad. Kautoa upanga wake nje. Bwana Mtume Muhammad akaiambia ardhi, ya ardhi, mchukue huyu. Basi pale pale Suraka alididimia yeye na yule mnyama aliyempanda katika ardhi, ikawa miguu yake haiwezi kwenda. Yule mnyama yule miguu haiwezi kwenda, yule mnyama akadidimia katika ardhi. Ikawa yule mnyama kwa sababu kadidimia katika ardhi, Suraka ikawa ndo breki yake pale pale. Mnyama hatembei, miguu yote iko chini ya ardhi, yeye yuko juu. Suraka akanyosha mkono kwa Bwana Mtume, ya Muhammad, basi nimekoma, siji tena, niombee Mungu farasi atoke, mimi nirudi. Bwana Mtume Muhammad, tizameni mtume huyo, akanyosha mikono juu, ya Rabbi, mtoe huyu Suraka ende zake. Ngamia yule akapanda juu. Alipopanda juu, badala ya kurudi akaenda kumfata Bwana Mtume. Watu, mtu mbaya ni mbaya, mtu mbaya ni mbaya tu, hata umfanyie wema wa namna gani. Suraka baada ya kutolewa pale anasema ukinitoa nitarudi. Alipotoka anamfata Bwana Mtume Muhammad, anamwambia bado niko nyuma yako, nakuja. Mbele kidogo, karibu amkaribie Mtume, ardhi ikamchukua tena. Suraka alizama mpaka hapa, yeye na mnyama wake. Akaambia, Rasulallahi, niombee Mungu nitoke basi, nimekoma. Mtume akanyanyua mikono juu, ya Rabbi, muondoe huyu mtu asije akanifia hapa. Ardhi ikamtema Suraka. Akakaa akafikiria, nirudi au niende? Akili ikamwambia hivi, wewe kwa akili yako kweli unaachia ngamia 100? Utajiri wote huu unauacha? Nenda. Akili yake ikamtuma akaenda. Sayyidina Abubakar anamwambia, huyu mtu unayemwombea bado anatufata. Mtume akamwambia, we tulia tu. Anamkaribia Mtume, Suraka akazama mpaka hapa. Akamwambia, ya Muhammad, hii sasa ndio ya mwisho. Ukinitoa hapa siji tena.
Mtume akanyanyua mikono juu, Mwenyezi Mungu, ipandishe ardhi atoke huyu. Alipotoka bado Suraka akamfata Bwana Mtume Muhammad, lakini safari hii alikwenda kwa staili nyingine. Alipomkaribia Bwana Mtume, Mtume aligeuka akamwambia, ewe Suraka, unataka nini kwangu? Akamwambia, nilitumwa nije nikuue na nimezawadiwa ngamia 100 na makufari wa Makka, lakini ewe Muhammad, kwa kilichonikuta kuzama mara tatu, halafu wewe niliokuwa nakufata nikuue, unaniombea Mungu nitoke, wewe kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nataka nikwambie kuanzia sasa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Bwana Mtume Muhammad akacheka, akamwambia, umezikosa ngamia 100, lakini utavishwa vikuku, bangili za mikononi peponi siku ya Kiyama. Nenda. Mtume akaenda zake, Suraka akarudi Makka. Mkutano wa Makka ukiongozwa na Abu Jahal unamsubiri Suraka alete kichwa cha Nabii Muhammad. Wanamuona Suraka anaingia Makka, upanga kauweka huko, anafika kwa Abu Jahal na watu waliokuwa katika mkutano, anawahutubia. Suraka anaambia, jamani, nataka niwaambie yule Muhammadi nimemuona na nimemkuta, lakini nataka niwaambie yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Abu Jahali akanyosha mkono akaambia, unatueleza habari gani we Suraka? Mimi najua toka kapewa utume na kabla hajapewa utume, mimi namjua yule ni mkweli mwaminifu, na ninajua yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini sitaki kumkubali, na ninakuona wewe Suraka umekushasilimu, umemfuata Muhammad. Hajamwambia kama nimesilimu. Abu Jahal anambia, nakuona wewe ushasilimu wewe, kwa sababu katika watu waliokuwa na akili na maono ni Abu Jahal. Mtu alikuwa na akili sana, lakini akili yake haikukubali kumkubali Bwana Mtume Muhammad. Hata siku Mtume alipokwenda Al-Israa wal Mi'raj, aliporudi kakaa hazinan, ana mawazo Mtume, nikiwaambia watu wangu ili jambo watalikubali au watalikataa. Mtu wa kwanza asubuhi kuonana naye alikuwa ni Abu Jahal. Abu Jahal akapita akamkuta Mtume kakaa nje asubuhi sana baada al-fajr, akamwambia, Muhammad. Maanake Abu Jahal asili ya kupita kwa Mtume siku ile, Abu Jahal alipoamka asubuhi aliona hali ya jua sio la kawaida, na hali ya hewa sio ya kawaida, na hali ya anga sio ya kawaida. Abu Jahal akasema, usiku wa leo kutakuwa kumetokea kitu. Akili alipokuwa na akili yule bwana, na hichi kitu siwezi kukijua, nitakijua kwa Muhammad. Akaja, ya Muhammad, kuna habari gani leo bwana? Maana najua hapa ndo nitapata ukweli. Lile jitu lilikuwa lina akili sana lile, na lilikuwa linajua huyu ni mtume, lakini nitamkubali vipi?
Sitaki. Kuna habari ambayo ipo. Ehe, lipe. Akaambia nimepelekwa leo usiku. Wapi? Israa wal Mi'raj. Abu Jahal akacheka. Afu umerudi usiku? Sasa nimerudi na nimeamka hapa. Alivyokuwa na akili alijua leo kuna tukio kubwa limetokea usiku, kwa ile hali ya hewa tu alivyoiona. Kwa hivyo akamwambia, wewe ushasilimu wewe, nenda zako huko. Mtume akaingia Madina akiongozana na Abubakar. Taarifa zimekwisha fika Madina kwamba Nabii Muhammad anakuja. Watu hawakulala mchana usiku, watu walikuwa wako mitaani, watu wako juu ya milima, watu wako juu ya miti ya mitende, wanamgoja Bwana Mtume Muhammad. Mapokezi makubwa. Lakini kituo kabla ya kuingia Madina mjina, kabla ya kuingia mjini Madina, kituo chake cha kwanza ni pale ulipojengwa Masjidi Quba. Alipofika pale alikaa kidogo, akajenga msikiti wa Quba ambao ukiswali rakaa mbili sawa sawa umefanya na ibada ya umra. Huo ndio msikiti wa kwanza anaujenga Mtume Quba, kabla hajajenga ule msikiti wake wa Madina alipofia na akazikwa, alijenga msikiti wa Quba. Sasa alipojenga msikiti ule wa Quba, pale palikuwa pana wanafiki wengi sana. Wanafiki, ogopa sana wanafiki. Mnafiki ni Muislamu, lakini mnafiki. Mnafiki ni Muislamu mwenzio, unakaa naye, unaswali naye, unakula naye, unasaidiana naye, lakini mnafiki. Walikuwepo wengi sana hapa. Walipoona Mtume kaingia Madina kajenga msikiti ule, wakaona haiwezekani watu wakwenda kuswali pale, sisi hatutaki, tutajenga msikiti wetu. Wakajenga kama Ghazali kwa hapa, ukivuka tu barabara pale kidogo kwa nani pale, wakajenga msikiti hapa na hapa, ili watu waende wakaswali kule, wasije hapa. Ulipojengwa ule msikiti umemalizika, ule msikiti wa wanafiki, wale wanafiki wakaenda Madina kumfuata Bwana Mtume Muhammad, akamwambia Rasulullah, pale ulipojenga msikiti wa Quba kwa pembeni tumejenga msikiti mwingine kwa njia nzuri tuna ya kheri, watu wakijaa kule wengine watakuwa na swali huku, tunakuomba kwa heshima yako kubwa ukaufungue. Kumbe wanafiki wamejenga msikiti ule uwe ni mpinzani wa msikiti aliojenga Bwana Mtume Muhammad. Lakini mtizame Bwana Mtume akasema sawa, tuige tabia za Mtume. Mtume akasema shukran, hewallah, nimekubali, nimeridhia, nitakuja kufungua, nitakuja kufungua huo msikiti wenu mliojenga. Wale wakaondoka wamefurahi kwamba Mtume atakuja kufungua msikiti huo. Lakini wanaujenga ule msikiti, Mtume kisha jenga msikiti wa Quba kabla ya kuingia Madina katika hijra yake. Na wao wanajenga msikiti sio kwa nia nzuri, upinzani wa kupingana na msikiti wa Mtume wa Quba, iwe ligi pale. Lakini kwa ujanja wao wakamfata Mtume Madina aje aufungue ili uonekane msikiti huu una baraka zote za Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaridhia. Lakini Mwenyezi Mungu katika surati Tauba akamwambia, Usiende kuufungua msikiti ule, usiende. Ule sio msikiti. Ule msikiti umejengwa misingi yake ni dhiraran. Mwenyezi Mungu anautaja ule msikiti katika surati Tauba kwamba ni dhiraran wa tafriqan baina almu'minin, ni msikiti wa kuwadhuru Waislamu na kuwatenganisha na kuwaweka mbalimbali Waislamu ambao wako katika umoja. Mwenyezi Mungu akautaja msikiti ule katika Qur'an wa wanafiki kwamba ni masjidu dhirara wa tafriqan baina almu'minin, wa kuwadhuru Waislamu na kuwafarikisha Waislamu. Hapana kwenda. Mtume hakwenda. Na Mwenyezi Mungu akamwambia msikiti ambao unatakiwa wewe kwenda ni ule uliojenga wa Quba, sio huu. Surati Tauba inamwambia la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijal yuhibbuna an yatatahharu. La masjidun, msikiti ussisa ala taqwa, uliojengwa kwa misingi ya uchamungu na kumwogopa Allah. Min awwali yawmin, tokea siku ya kwanza ulipoingia Madina ukajenga msikiti ule, ahaqu an taquma fihi, una haki zaidi wewe kuswali katika msikiti huo, sio kule Masjidu Dhirara. Fihi rijal, katika msikiti huu wa Quba kuna watu rijal, kuna watu yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitaharisha na madhambi, sio ule. Wallahu yuhibbul mutatahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wanaotaka kujitaharisha na madhambi, sio wale. Mtume akagoma kwenda, hakwenda kuufungua ule msikiti. Baada ya muda, serikali ya Saudi Arabia ule msikiti uliuvunja, na ulipovunjwa ule msikiti kwa ubaya wa unafiki na kuonesha msikiti huu ulikuwa si lolote si chochote, serikali ya Saudi Arabia pale pale ulipojengwa msikiti ule wamejenga vyoo. Mliokwenda Masjidi Quba Madina, vile vyoo mnavyokwenda kujisaidia pale msikiti wa Quba, pale ndio ulikuwa Masjidu Dhirara. Vikajengwa vyoo ili watu kule wapeleke vinyesi, sio kwenda kuswali. Wapeleke vinyesi, sio kwenda kuswali pale. Pana kuswali pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madinatul Munawwara, mji wa Bwana Mtume Muhammad. Mapokezi yalikuwa sio ya kawaida, sio ya kawaida. Kila mtu alitaka Mtume afikie nyumbani kwake, lakini Mtume alimwambia, huyu ngamia niliyempanda kisha amrishwa na Mwenyezi Mungu, nyumba gani na kwenda kuingia? Pale atakapopiga magoti yake na kukaa, nyumba hiyo mimi ndo nitateremka na nitaingia. Ngamia yule akaenda mpaka fidari Ayyub al-Ansari, akapiga magoti. Ni mtu duni, ni mtu hana kitu, ni mtu dhalili. Ndio yule ngamia akapiga magoti pale. Mtume akasema, hapa ndipo nilipoamrishwa niteremke na nikae hapa. Oh, yule mzee akafurahi mno kuupokea ugeni wa Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia, ya Rasulullah, nyumba yangu hii. Waarabu zamani nyumba zao wakijenga chini na juu anaweka kagorofa kidogo, japo ni matope lakini imara. Akamwambia Rasulullah, wewe utakaa juu gorofani, mimi nitakaa chini. Mwenye nyumba huyo anabeba mizigo ya Bwana Mtume kwenye ngamia, anapeleka juu ya gorofa.
Mtume akae chini, Mtume akae juu, mwenye nyumba atakuwa analala chini. Mtume akamwambia yule mwenye nyumba, usipeleke mizigo juu ya gorofa, iweke chini. Mimi ni kiongozi, watu wengi wa Madina watataka kuja kuniona. Usiwape tabu kupanda huko juu na kushuka, kupanda huko juu na kushuka, kupanda. Wengine wale bafu, wengine walemavu, wengine wazee, wengine kina mama wamechoka, kuwapandisha huko juu na kuwashusha itakuwa tabu. Niweke chini, wewe mwenye nyumba lala juu. Huyu ndio Nabii Muhammad, huyu ndio Nabii Muhammad. Anamwambia niweke chini, wewe lala juu. Ingelikuwa ni mimi tena umepewa gorofa ndio ungeweka na koti vizuri. Nalala gorofani mimi bwana. Naona gorofa ile, niko chumba kile. Pembeni mwa ile nyumba kulikuwa kuna uwanja. Kulikuwa kuna uwanja. Mtume akauliza, uwanja huu ni wa nani? Nataka kujenga msikiti hapa. Akaambiwa uwanja huu ni wa fulani na fulani, tena watoto baba yao walikufa. Mtume anataka kujenga msikiti. Waiteni wenye kiwanja, wakaitwa. Jamani, mimi nataka kujenga msikiti. Wa Rasulullah, msikiti chukua. Tumetoa. Jenga. Akamwambia a, msiniambie chukua. Si mali yenu? Mnauza shilingi ngapi? Hatuuzi ya Rasulullah, kama msikiti chukua. Akamwambia a, mnauza shilingi ngapi? Wakasema basi tupe kiasi kadhaa. Mtume akatoa pesa akawapa, akanunua ile ardhi ya msikiti wa Bwana Mtume wa kwanza aliinunua, alikubali kununua, alikataa kupewa bure. Akashirikiana yeye na Waislamu kujenga msikiti Madina. Ukawa ndio msikiti wa pili kujengwa Madina. Akajenga msikiti pale na vyumba hivi viwili, kwa sababu Mtume wakati anahama Makka anakwenda Madina alikuwa na wake hao wawili. Kwa hivyo akajenga vyumba hivi kwa ajili ya wake zake. Pale pale msikitini kwa nje kidogo akajenga vyumba viwili. Lile eneo alilojenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ni eneo ambalo mpaka leo lipo, na vile vyumba vyake viwili alivyojenga vipo, na kimoja ndio kile chumba cha Bibi Aisha alichozikwa. Lile eneo lake ndio Raudha, ambapo mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alisema ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna, kati ya nyumba yangu hii niliyojenga ya wake zangu na mimbari hii ambayo msikitini mimi ninahutubia, hapa katikati ni raudhatun min riyadhil janna, ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Na mpaka leo eneo lile lipo linagombaniwa, kulipata kuswali au kukaa pale ni kazi kubwa. Mazingi atakuja kusema hapa kwa sababu kafika Madina, kaiona Raudha. Sheikh Abdallah huyu kafika zaidi ya mara 10. Ukitaka kumwita Alhaji huyu lazima kwanza umeze mate, useme Alhaj, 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 Alhaj mpaka zifike 10 ndio useme Abdallah Ali. Pale kukaa au kuswali katika Raudha kazi kubwa. Kuswali katika uwanja wa peponi, uwanja uliojengwa msikiti na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo kazi ya kwanza alipofika Mtume Madina ilikuwa ni kujenga msikiti. Hapo ndo utaona nafasi ya msikiti, utukufu wa msikiti na ubora wa msikiti. Kitu cha kwanza alipofika Madina aliona nijenge msikiti.
Kwa nini kazi ya kwanza Mtume alijenga msikiti? Kwa nini? Kwa nini hakufikiria kuanza kufanya mambo mengine alafu msikiti baadaye? Kwa nini kazi ya kwanza kabisa alipofika Madina aliona nijenge msikiti? Kwa nini? Kwani msikiti una nafasi gani kwa Waislamu? Una nafasi gani katika Uislamu mpaka iwe umepewa kipaumbele na Bwana Mtume, uwe ndio kitu cha kwanza kujengwa Madina mjini baada ya Masjidi Quba, msikiti? Na alipofika Quba kitu cha kwanza kajenga msikiti. Kafika Madina kitu cha kwanza kajenga msikiti. Hivi msikiti ni nini? Una nafasi gani katika Uislamu? Una nafasi gani kwa Waislamu? Tumuulize Nabii Muhammad. Kwa nini kitu cha kwanza pale umejenga Quba? Na kwa nini kitu cha kwanza umejenga Madina msikiti? Kwa nini? Mtume atujibu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillah.
Shukran, asante Sheikh Ahmed kwa mukaddima. Mwenyezi Mungu akujalie kila lilokuwa la kheri. Maratib, nafasi yenu ili kuweza kupita kama ada yetu. Wakati maratib wanapita katika safu kwa ajili ya uchukuzi wa sadaka, kama alivyokuwa ameeleza Sheikh Ahmed Saidi, tunaye mwanaharakati wetu wa Tanzania nzima na Afrika pia, mzee wetu Mzee Mazinge ameona leo aweze kusali na wanaghazali katika msikiti wetu na hatimaye tumempokea. Ni vizuri atoe salamu tu ili kuonyesha sisi uongozi tumesema na kweli yupo, na papatikanike nafasi ya utulivu baada ya kumaliza kuswali aweze kuogelea kile ambacho amekuja nacho katika msikiti wetu huu. Sheikh Mazinge, karibu bwana. Salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Maratibu wanapita waumini. Naomba inshallah muwaone wakati khatib anajiandaa na hivi sasa anapanda juu ya membar kwa ajili ya kujitayarisha na hatimaye kuzungumza nasi ili tuweze kusikiliza khutba, na baada ya hapo inshallah tuendelee na ibada ya swala aljumaa. Baada ya kumaliza swala aljumaa, narudia tena kusema basi tusiwe na haraka sana ya kutoka, kwa sababu mgeni wetu huu yupo na sote huwa tuna hamu naye, na si katika msikiti huu, katika msikiti wowote atakapodhihiri Bwana Mazinge, basi huwa wana hamu ya kuweza kuwa naye na kuongea naye na hatimaye kupokea kile ambacho yeye anachotuwasilisha kwa waumini. Kwa hiyo inshallah tuwe